Na mtu anajisifu nishamchukua mume, una nini? Nishamchukua, akakushinda. Kwani nawe uko hapa hapa na mimi niko hapa hapa, kwa nini akanitaka mie? Kwa kuwa muhuni. Ndio maana akakutaka wewe, kwa kuwa muhuni. Jibu basi, kipi kilichomvutia kwangu? Mtu asema kilichomvutia kwangu kipi? Uhuni ndio kilichomvutia. Si unatoka na macho ya mbwa koko? Na wakati mwingine ujiseme na wewe mwenyewe mwanamke, kipi kilichomsababisha mume wangu ende nje? Mchache wa kujipamba, uheke umekuwa mkubwa, hukai ndani. Mwanamke akiwa mchache wa kujipamba, ndoa haina utamu. Hajipambi mpaka shughuli ya dada yake. Kwa shughuli za dada yao watu kila mmoja yuko barazani, huyu kaeka hina, ana shughuli ya dada yake, ndio watu wanatia hina. Hi. Wewe huweki hina mpaka shughuli ya dada yako. Bas, kuna wanawake hodari kwa shughuli, lakini kwa shughuli za ndani hakuna, za nje oh, kila wakati kajipamba yeye huyu, lakini mumewe hajipambi mbele ya mume. Na watoto nitafanya nini? Ukijipamba wanakupambua hawa. Mbona siku ya shughuli hawakupambui? Eha, sitaki mchezo. Asiniguse mtu akaja akaniharibia hina yangu ya harusi. Inatajwa hivyo hivyo, hina yangu ya harusi. Nimeona mtoto aya. Lakini husikii kelele ya sitaki mchezo, hina baba yenu ye. Subutu. Ipo hiyo hina baba. Ipo hiyo hina baba. Iko labda hina kibaba, lakini hina baba haipo. Chezoni. Kinachopatikana sasa kwa baadhi ya wanawake nje, akipata dira nje, akipata urembo nje, akipata hichi nje, kuonyesha kwamba mtu hajawa na dalili ya kutubia. Hujakatazwa vaa ndani wewe mwanamke, vaa ndani unavyotaka, midamu hapana watoto, upo wewe na mumeo tu, fashion hapo ndo panapo fashion. Na ukisikia hiyo show iko hapo, sio ende kwenye matarabu show, show kamwonyeshe mumeo bwana, mwambie leo nataka nikuonyeshe show. Ndio, nataka nikuonyeshe show leo.